Sasa huko ICC headquarters, Watanzania waliamua kwamba lazima dunia ione kitu ambacho kinaendelea. And a group of Tanzanian national living in Europe staged a protest outside the International Criminal Court, that's ICC headquarters in The Hague, Netherlands, on Wednesday, demanding justice over a wave of killings reported in several regions of Tanzania. Ukitaka kujua swala hili sasa hivi ni serious sana. So the demonstrators waving placards and chanting slogans accused authorities back home of failing to protect citizens and of ignoring calls for investigations into the deaths. Many of them claim that the victims were either political activists, journalists, or individuals linked to opposition movements. According to organizers of the protests, the demonstration was meant to draw the attention of the international bodies to what they described as a pattern of extrajudicial killings and enforced disappearances. They called on the ICC to open preliminary investigations into the incidents, citing evidence shared by human rights defenders in Tanzania and abroad. One protester, identified as Asha Musa, said the rally was not politically motivated but a call for accountability. "We are here because our brothers and sisters are dying and no one is taking responsibility. We want justice," she told reporters. The protesters delivered a petition to ICC officials, urging the court to monitor the situation and consider action if the Tanzanian government fails to investigate and prosecute those responsible, ambayo pia itakuwa ni ngumu. I don't think kama ati Tanzania, na hii hapa nimekuwa nikiimba kwamba kama, I mean, kama watafanya investigation. So meanwhile, Tanzanian authorities have yet to issue an official statement on the demonstration. However, local rights groups in Dar es Salaam and Arusha have documented several cases of unexplained deaths in recent months, urging the government to act swiftly. The protests come amid growing international scrutiny of human rights conditions in Tanzania, with the United Nations and the African Union also being called upon to intervene and ensure that justice is served for the victims and their families. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu mimi naweza nikasema walichokifanya Watanzania ambao wanaishi huko Marekani or, sorry, Europe ni kitu kizuri ambacho kitu cha kwanza ina attract your global attention. The protest make the world notice that kumbe there is something happening in Tanzania, so it brings media, human rights groups and world leaders to focus on the issue, kwa sababu sasa watu wasipoonyesha, no, watu wasipoonyesha kwamba there is something going on, watu wasipofanya hizo maandamano, watu wasipojitokeza, inakuwa ni kitu cha kawaida tu, umeelewa? Inakuwa ni kitu cha kawaida sana, so inakuwa ni mama ameshachaguliwa, watu walikufa, watu wamekamatwa, watu wamewekwa ndani na nini, maisha inaendelea hivyo hivyo. So at least tunaweza tukasema hata kama ndio hivyo hawezi akafanyiwa kitu, namna ambavyo vitu vinaonekana, but again hivyo wakijitokeza inakuwa muhimu sana. So lakini pia inapeana pressure huko ICC ili wa act faster. Unajua pia ina depend, nilikwambia ICC pia lazima isukumwe, lazima kuwe na cooperation na nchi ambayo labda tukio limetokea au matokeo yametokea. So sometimes kuna hiyo pressure, when people show up at the ICC doorstep, inakumbusha koti kwamba victims wako hapa, they are watching and wanataka hiyo justice, they are demanding hiyo justice. So hii hapa sometimes inaweza pia ika speed au ika speed up investigations, lakini pia niseme inaonyesha they are the real victims, the presence of real Tanzania crying for justice ina prove kwamba sio issue tu ya siasa, but it's about real life ambayo imepotea, yani maisha si imepotea. So sisi hapa tumekuja si tu kwa sababu ya kisiasa au kuna namna fulani hatuelewani na mtu fulani, lakini sasa vifo vimetokea, kuna namna watu wanatakiwa kuchukuliwa hatua, umenielewa? Lakini pia inaipea evidence power, it gives power to evidence. So protesters often bring pictures, videos, testimonies ambao waga inasaidia kuprove crime. So hii hapa pia ina strengthen the case against the all those responsible. Lakini pia huwa inasaidia hapo kwa media, ina push pia media ku cover your story. Kwa mfano kitu kama hiko, unajua ikitokea hivyo kuna media mbalimbali, umenipata, kuna media tofauti tofauti.
ambayo ina cover ile. Kama sasa hivi tunajua tunaizungumzia, sio sisi pekee yetu tunaizungumzia hii hapa. Umepata, unaweza kukuta kuna media zingine sehemu tofauti tofauti wanazungumzia the same same thing, hata huko huko kwenyewe huko Netherlands. Yeah, so unakuta international journalists at The Hague pia wapo, report on the protest, spreading the message well, yani kinajulikana tu kwamba kitu kilifanyika huko Tanzania. Kwa hiyo wakianza kama kufuatilia hivi, ndo wanagundua kumbe huko Tanzania kuna vitu ambavyo vilifanyika ambavyo sio vizuri. Umepata? But pia ina encourage nchi zingine ku support actions za ICC. Umepata? So dunia inapoona kwamba kuna wananchi wanatafuta ile justice, wana demand ile justice, governments and organizations kama UN wanaweza wakapressure pia ICC at some point to open an arrest case. So yeah, ni muhimu kwa mtu ambaye anashangaa vipi. Hata Wakenya walikuwa wanaenda huko. Though kuna mtu ataniambia Double J, hata wakifanya hivyo kuna kitu ambacho kitatokea, but inasaidiaga sometimes. Hata wewe mwenyewe Samia anaangalia hivyo, anaona kweli hapa kuna shida. Kama wale ambao wako nje na ndio hivyo wana support wale ambao wanahangaishwa huku nani Tanzania, then it means kuna namna vitu lazima vifanyike. Lakini pia kitu kingine inaonyesha pia hiyo unity among Tanzanians. Isikuwe tu ni wale ambao wako huko ndani ndo wana feel, lakini kumbe pia hata wale ambao wako nje. Hata nyie wenyewe mlikuwa mnaona hata Kenya huku wakati watu wanafanya maandamano, mauaji na nini, hawa watu ambao wanaishi nje ya nchi walikuwa wana support sana, sio kupost, sio kuongea, sio hata press, yani walikuwa wanashirikiana na watu vizuri sana. Kwa hiyo inaonyeshaga hiyo unity kwamba people stand together abroad, it shows that the demand for justice is national, and so kitu cha sehemu fulani, not too from one political group. Ikionekana kama ni issue au ni swala la chama fulani, ndo tunaweza tukasema vipi hapo, haitakiwi kufanya nini, haitakiwi kwenda hivyo. Lakini protect the voices at home, the more okay, wakifanya hivyo Netherlands, wakifanya hivyo ni safer by the way wakifanya Tanzania. Yeah, so people can speak freely without fear of being attacked or arrested. Ajifanye sasa wewe unataka kufanya maandamano Dar es Salaam, jifanye tu hapo katikati mwa mji tu, niambie kutaendaje. Inaweza ikawa ni issue kubwa sana, inaweza ikawa ni issue kubwa, at least huko wacha ikuwe ndio hivyo, wacha waifanye huko huko, wasifanye. Kwa hiyo ina protect the voices at home. Wale wanafanya huko, wale wako huko walishaifanya, vitu vilishatokea, so at least kuna namna wanakuwa safe. Lakini pia on the other side pia inawakumbusha tu ICC kwamba jamani, mna kazi ya kufanya hapa. Umempata? ICC exists to stop leaders who kill or abuse their own people. Protesting remind them of their, yeah, responsible or responsibility to act. Tunakumbusha ABCD imefanyika Tanzania jamani. Tunaomba kabisa kama inawezekana basi na nyie mtusaidie kuhakikisha kwamba amani inapatikana na mambo kama hayo. Lakini pia kitu kingine, keeps hope alive for victims' families. Yeah, seeing people still fighting for justice gives strength to the families of those killed. It shows that their pain is not forgotten. Kisionekane tu kitu cha kawaida. Yeah, kwa wao, kwa upande wao pia wanaposukuma sukuma kwamba jamani, kuna issue limetokea Tanzania, tuko hapa kwa ajili ya kuonyesha jamani, kwa hivi na hivi na hivi, mtusaidie. At least wale ambao walipoteza watu wao na kumbe kuna kitu kinafanyika. Inauma sana sometimes kitu kama cha Tanzania eti kimetokea, alafu bwana, yani hakuna hata kitu ambacho kinafanyika, yani watu hawasukumi. Ikisukumwa hivyo, hata yeye kama Samia inafika point anaona tuliowakamata basi tuwaache, kama issue itakuwa ndio hivyo. But nasema kama Samia ataendelea kuwakamata kuwaweka ndani, ndo atakuwa anaharibu zaidi, kwa sababu mtu mmoja unaweza ukamweka ndani, kumbe mtu mmoja huyu hapa kajuana na watu 100. Watu 100 hawa wanakuchukia tu hivyo tu, ni automatic kwamba walikamata mtu wetu yule, tumtaki sasa. Haya, huyo mtu labda anatoka mitaa fulani, eneo fulani, wewe ulikamataga mtoto wetu fulani ukamweka ndani akanyongwa ama akasijui akahukumiwa nini. Unaona mambo kama hayo. Yeah, so Samia anatakiwa kuwa mjanja sana kwenye kudeal na waandamanaji, kudeal na Watanzania wanapotofautiana. Watu wanatofautiana, yani hakuna sehemu watu wanaweza wakaenda tu fresh tu, yani wanaelewana kila kitu fresh na hakuna kitu ambacho kinatokea. Inakuwaga ni noma sana, mtazamaji wangu. So niachie maoni yako hapa chini kwenye sehemu ya comments. Lakini muhimu zaidi, make sure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Right now nataka nikupeleke Washington DC Marekani, na taarifa hapo kwa ndugu zangu ambao walisafiri, wanapanga kusafiri Washington DC na Na mazingira na mitaa yote ambayo inaizunguka, kwamba inakukumbusha tu vitu vya nyumbani. And ndo upate taarifa nyingi zaidi, kuna video hapa, angalia mwanzo mwisho, na ukimaliza subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Make sure una like, lakini mwisho kabisa hakikisha una share kwa wale ambao huwa wana share, there is no problem, ni another way ya kunisupport mimi, then everything is gonna be alright. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye. Kwa ndugu zangu ambao wanaishi Marekani au hata wanaopanga kusafiri Marekani, Washington DC na mitaa iliyoizunguka, nina taarifa nzuri sana kwenu. Usihofu tena, maana Serengeti Restaurant and Lounge inakupa mazingira au environment nzuri sana ya nyumbani Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla. Hapa utapata vyakula na vinywaji vyote vya nyumbani Kenya. Kwa mfano, ugali nzuri na tamu ya nyumbani, mboga tofauti tofauti, samaki, nyama na vingine vingi unavyomiss kutoka nyumbani. Na usisahau mziki mtamu pia kutoka kwa wasanii wako pendwa wa nyumbani. Na cha ajabu ni kwamba bei yao ni nafuu sana. Fika uenjoy. Serengeti Restaurant and Lounge kwa wanaoulizia inapatikana 6210 Georgia Avenue, North West, Washington DC, Marekani au USA. Na kwa mengi zaidi piga simu nambari 240 549 5704, 240 549 5704. Na pia ni kurahisishie tu mambo, watembelee kwenye website yao ujionee mwenyewe mazuri wanayotengeneza, utafurahi sana. Link nimekuwekea kwenye comment section. Asanteni.